Yo cartoon, okay.
Akwani vi
Uza Nation.
Toti on the beat.
Kasura ka upole ka mtoto, wendo unalimiliki soko, sema kabisa ka unataka posho, na kwenye namba weni namba moko, oya kanchota mtoto kanchota, kiuno ndembendembe mpaka naogopa, anabobinua mi anankosha, oh, anankosha, eh. Amepiga machupa na yumba amelewa, oh, nikingurumisha lazima. Anita oh, Anita fete, Anita na bonge la unu ni mtete. Anita oh, Anita fete, Anita na bonge la nyungu ni mtete. Naitaka hiyo, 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 naitaka hiyo, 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 naitaka hiyo. One for me, one for me, one, one, one for me, one for me, one for me, one for me, one, one, one for me, one for me.
Sare sare, sare maua, mtoto kanipenda, mtoto kanichagua. Tuselesele, tisele maniwe, opesa ni muonge kwangu pesa maua. Kamesema siku ngoja, kanataka tu vioja, sitausi, sikeupe sikeusi, kamejaza maujuzi. Yo cartoon, niite one man, one man killer. Akatoto ni kanan, akana hasira.
Amepiga machupa na yumba amelewa, oh, acha nikingurumisha lazima nitapewa.
Anita Anita sheke, Anita mina taka zito bonge, Anita Anita fete, Anita mina taka mini gonge.
Naitaka hiyo, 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 hiyo.
Yeah. No flow. Baby nayoka, leo nataka upendeze. Vipi unataka bata unoti? Yani nataka tutoke leo, mazagazaga nitakununulia. Ai, leo nataka nkupongeze, mzuri sura mpaka tabia, mapema ndo wanitangaze, atena nachotaka unimalize, wambie leo natoka na nsambo, tena kiuno kata usibakize, ushaniteka mikwako sikohoi, ukinipa sisemi ndo maana nazama mazima, wendo mama la mama, chumbani usiku tunakimbizana ni noma, nikiwa njaa unanipaga nyama, yani unanipatia usiku leo ta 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 ta, yani leo ta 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 ta, usiku wa leo ta ata ata ta ta ata ta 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 ta, yani leo ta ata ata ta ta ata ta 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 ta. Ai, we ni mrembo sana ro, ai, unanikosha mamilo, nikipiga bao sauti yo mwenzako yamenifika kwako, unanana nipe mapenzi kikorea, nipetipeti shanogewa, shika koki na mwagia, mindo shazama, atena nachotaka unimalize, wambie leo natoka na nsambo, tena kiuno kata usibakize, ushaniteka mikwako sikohoi, ukinipa sisemi ndo maana nazama mazima, wendo mama la mama, chumbani usiku tunakimbizana ni noma, nikiwa njaa unanipaga nyama, yani unanipatia kwa leo ta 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 ta, yani leo ta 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 ta, usiku wa leo ta ata ata ta ta ata ta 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 ta, yani leo ta.
It's your boy MK on the beat.
Kama penzi safari, niko tayari nianze nawe. Kama kukusubiri, nitasubiri niwe na wewe. Hata kama nauli, bebu sijali, nitaleta mie. Nimeweka nadhiri kwangu moyoni nisikukose. Kwanza ulivyoumbika mama, figa fire, toto moto, sketi kibana, akili gaga, ndoto moto. Ninapenda ukiinama, figa fire, toto moto, sketi kibana, akili gaga, ndoto moto.
Tik tik, ati we ni time bomb. Saa ngapi una plan kubom? Ati we ni time bomb. Saa ngapi una plan kubom?
Baby, let me be your controller, controller. Let me control it, control. Baby, let me be your controller, controller. Let me control it, control. Baby, let me be your controller, controller. Let me control it, control. Baby, let me Be your controller, controller. Let me control it, control.
Yo, skiza. Niaje mroro, tuonge juu ya boy anaitwa Alejandro. Finest nigga, bro wa trigger, yani Trey Songz, utadhani ngozi imechorwa na crayons. Tuache kuongea juu yangu sasa, tuonge juu yako sasa. Unakwanga na rasa, tik tik, ati we ni time bomb. Sangapi una plan kubom? Osama na Obama walikukata, Edgar Obare alikupata, DCI wanakusaka, mama kosha nguo anataka chapa. Psst, jicontrol, akia nani usiingie pool.
Baby, let me be your controller, controller. Let me control it, control. Baby, let me be your controller.
Uko vipi mtazamaji wa Urban TV kama K kama Kazi, welcome to UrbanPulse, show ambayo tunakupa mziki mashi 1 2, of course na vitu ambavyo vina happen ndani ya entertainment. So umepata kuenjoy mziki mzuri, umesikia yeah, latest hit songs ambazo tumeweza kucheza, and of course today tutakuwa tunapiga story na wana kibao sana. Tutakuwa tunapiga story naye Rhonda Bwoy. Rhonda Bwoy ni msanii anatokea pande za Nakuru, atakuwa hapa in the building kutupeleka na rada, ajibu maswali ambayo wewe pia kama mtazamaji ama kama fan wake utakuwa unataka kusikiliza na kujua. So ladies and gentlemen, yeah, wacha tuendelee kupata burudani, halafu tukirudi tutakuwa tunarudi na topic ya siku kabla ya kupata interview yake Rhonda Bwoy. Bana, usibonyeze kidude, au sio?
Keyo. Niende kwa waganga na waombaji, rizi na mashanga nikashonewe, Rwanda nayo Uganda kwa wauzaji, jicho moja ruga lichukuliwe.
Kylo the Beat Killer.
Najiuliza why maswali bila majibu na mambo mengi na medi tu taratibu. El Shaddai niepushe na masaibu, ama ni mofu shetani na majaribu. Hivi ni wapi kwani nakwama, nikisonga narudi nyuma? Hivi ni nani nimpe lawama? Dau langu watalisukuma. Niende kwa waganga na waombaji, rizi na mashanga nikashonewe, Rwanda na Uganda kwa wauzaji, jicho moja ruga lichukuliwe. Niende kwa waganga na waombaji, rizi na mashanga nikashonewe, Rwanda na Uganda kwa wauzaji, jicho moja ruga lichukuliwe.
Hivi ni nani aliye mkuu? Ama ni yule aliye juu? Hivi ni nani aliye mkuu? Ama ni yule aliye juu?
Niende kwa waganga na waombaji, rizi na mashanga nikashonewe, Rwanda na Uganda kwa wauzaji, jicho moja ruga lichukuliwe.
Mana najaribu mto kuvuka, ila mawimbi yanafanya nazunguka, napata shida na narudi nilikotoka, najiuliza ni wapi nilipokosa, maana sina wa kumtegemea. Hivi wapi nielekee, nielekee, yeah. Ona kazini ni vyeti, shuleni ni senti, sina baba mimi ni yatima. Hivi wapi nkimbilie? Labda jangwani kuna mambo mengi,
Niende kwa waganga na waombaji, rizi na mashanga nikashonewe, Rwanda na Uganda kwa wauzaji, jicho moja ruga lichukuliwe. Niende kwa waganga na waombaji, rizi na mashanga nikashonewe.
Oh yeah, it's your boy Dablis.
Magix Enga on the beat.
Akiwe leo tukutane chumbani, mimi nakusi mpenzi wangu, leo tukutane chumbani, ingawa kutakuwa na vita gizani. Leo hii naomba ujali yangu masilahi baby. Aga unipapase mwili mzima, au ukinisugua sugu, nami nizame kwenye kisima, taratibu nikupachike rungu, unipapase Penda choro, kituliza choro, ai ikipenda imependa, ila we kipimo cha nini? Uye, akiwe leo tukutane chumbani, mina kusi mpenzi wangu leo tukutane chumbani, ingawa kutakuwa na vita gizani, leo hii no.
Kizidi kuenjoy bana show yako, show namba moko. Kumbuka kwamba wakati ambapo unaendelea kuenjoy pia inafaa kuwe na drink na inafaa pia kuwe na chakula cha kwako ukienjoy show yetu, au sio? But in the meantime nataka kuambia kuwa niko ndani ya Cafe Deli. Cafe Deli wako located hapa Ngong Road, na hao ndo wametupa mandhari mazuri hayo mnayoona bana, for our show. Yani msanii pia akija hapa lazima atie ndani na feel ni kama yuko home. So bana wanangu, kama unapitia sehemu za Ngong Road from Tao ama ukitoka pande za Ngong ama Karen, bana Cafe Deli iko tu hapa kabla ya pale Coptic, shusha hapa bana, tia ndani kisha endelea na safari, au sio? So nilikuwa nimezungumzia story ya topic ambayo inafaa tu discuss na unipe maoni ya kwako. Bana, ningependa kuuliza kwamba inakuwaje wasanii lazima watoke kule waliko, nazungumzia sehemu zingine mashinani, ndio waje Nairobi kutusua kimziki. Unahisi kwamba wasanii wanaweza make it kabla ya wao kuja Nairobi na tuwape sikizo kuwasikia? Bana, sijui maoni yako kwako ni yepi, but nataka kuchezea tracks za wasanii ambao probably hujawasikia ama umewasikia na unahisi kwamba wakipewa sikio watakuwa wanafanya vizuri, au sio? Bana, keep it right here ndani ya Urban TV show namba moja ikiwa ni Urban Pulse. Kila siku zidi kuniita Mr Vibe kama lote Dentel.
To call on the track.
Vile we wanipa steam kwenye dance floor napoto wazimu kwanza unavogo down low, wanakula kwa macho mahaters, wambea watependa, wambie ndo ni mwanzo na barua iko kwa mshenga, chuchu shega bega kwa bega, wanilewesha na bonga di Kiingereza, we belong together me and you, me and you. For your love nitachora tattoo na sio siri, nikiwa nawe na feel fantastic. Figure namba 8 mathematics, you mess my head kwanza ulimi wako magic, na ukivaa crop top na short bombastic. Wendo barafu moyo wangu, basi nitunzie siri chako changu mwandani wangu, wendo bavu wangu mami, mama toto wangu nifanye nitwe dadi. My iPhone baby, laptop kwa bedi, still kije kwenye steam wewe ndo pedi, makopo kegi, in short nimededi. You mean the universe to me so nipe daily.
You are more than a friend, friend, friend. Kuja nipe love tena kwako sitotai. Huku tuki trend, trend, trend. Tuposema picha ziwe moto yani fire. Unconditional love.
I see the smile, I know it's a blessing.
Unconditional love.
Wanga wafe, see the way we flexing.
Unconditional love.
I see the smile, I see the smile.
Unconditional love.
It's a blessing. Wahuni wanaacha mapanga, ukipita na kanga, yani we ni queen wa kung fu panda, Lupita Wakanda, chumbani we ni mganga, kusuma hari usiwaze na zichanga. Nishatapeliwa kimapenzi kabla nikupate dia, hongera ex kwa yale nimepitia, same zima ins kwa kidonda shajifia, kipenda choro hata nyama mbichi napatiwa. Marohana napanda sishkiki, katoto flat ame alafu nyuma bigi bigi. We ni mpishwa papa zaidi ya gigi, na ukichora saba ndani ya Nike na tia tiki. Mamendila maichekila, basi ongeza dozi tulize painkiller, fashion killer, hata ukivaa Gucci au Fila. Wendo nguzo yangu my iPhone baby, laptop kwa bedi, still kije kwenye steam wewe ndo pedi, makopo kegi, in short nimededi. You mean the universe to me so nipe daily.
You are more than a friend, friend, friend. Kuja nipe love tena kwako sitotai. Huku tuki trend, trend, trend. Tuposema picha ziwe moto yani fire. Unconditional love.
I see the smile, I know it's a blessing.
Unconditional love.
Wanga wafe, see the way we flexing.
Unconditional love.
I see the smile, I see the smile.
Unconditional.
Lighter. Toki the African Queen.
It's number one, baby.
Light up.
Oh baby, mingara wako nipeleke upepo, kwako nimededi. Huba lako linaunguza moto, zidisha maupendo my dear. Unitachitachi nirudishe utoto, mazima mwenzako nimejifia. Na vile tunafanana, Nakupa mwili bandama, nikupeleke kwa mama. Abebo, abebo, si vile tunapendana, acha nikeshe usiku mchana, wasije kuninyang'anya. Abebo, abebo, mi nawe, mi nawe, my baby, mi nawe, mi nawe, mi nawe, forever mi nawe, mi nawe, mi nawe, baby, mi nawe, mi nawe, forever mi nawe.
Kona to Europe ni Gucci boy. Kabla majogo nipe kimoko mpaka kokoriko, usingizi wa popo mgujuka judo kunja kama fito, nanielewe nana, ukiogopa uchafu sakati dimba, toka juu ya sita kwa sita mpaka kwa sakafu tukate rumba nana, yani ni uondo umenichizisha ubongo, nikate miuno ya Kongo, ah, chururu sindondondo, yani ni uondo umenichizisha ubongo, nikate miuno ya Kongo, ah, chururu sindondondo. Elele elele, mpata chimbika leo, kitaeleweka leo. Kama pikipiki nipande, zidisha mbwembwe roll it, uchiza maboti nzenze, bend it down girl bend it, kiuno kacha mchezaji sasa, one for me like a go-go dancer, hanja mkipanda unanimaliza, sauti laini kanyuzi za gitaa, yani ni uondo umenichizisha ubongo, nikate miuno ya Kongo, ah, chururu sindondondo, yani ni uondo umenichizisha ubongo, nikate miuno ya Kongo, ah, chururu sindondondo. Elele elele, mpata chimbika leo, kitaeleweka leo.
Oh yeah, bwana, kama unaweza kutune in right about now, basi jua hujachelewa sana, manake tupo hapa ndani ya Urban Pulse bana, show ambayo inakuhusu wewe bana, mtu ambaye unafuatilia masuala ya entertainment and what have you. So as I mentioned earlier on, nitakuwa na msanii Rhonda Bwoy. We had a kind of sit down with him, tukabonga naye vitu kibao aliweza kufunguka. So without much further ado, ladies and gentlemen, boys and girls, bana, sikiza hii interview kutoka kwake Rhonda Bwoy, straight up pande za Rhonda kule Nakuru, au sio?
Wananiitaga Kigogo, japo sio majoka washauri moyo. Eyo, eyo, it's your boy Rhonda Bwoy, Mr. Kigogo hapa, Mr. Kiunyama Unyama. Mi ni msanii kutoka Nakuru. Mi ndio ambassador wa Nakuru County 032. The best artist in Kenya, in East Africa, in East and Central Africa, the Kenyan Burna Boy. Okay, mara ya kwanza kuingia studio ilikuwa 2006. Tulikuwa watoto wadogo bado, but tulikuwa tunaimba ile ya kujibamba, si professionally. Professionally nimeanza kufanya muziki 2020. Yeah, so hapo ndio nimerekodi ngoma yangu ya Kigogo. Sasa ndio nimekuwa sasa msanii. Naweza itwa interview mahali nikaongee mambo ya muziki. Sasa hapo nilikuwa nishaanza kuelewa muziki sasa vizuri. Hizo zingine zilikuwa za kujibamba kwa ploti, unazurura na CD kwa estate, watu wajue wewe ni msanii. But nimekuwa kwa industry for the longest time possible. Yeah. What I believe ni mimi kama Rhonda Bwoy, mi ni msanii mmoja unique sana. Juu leo huwezi amuka uniambie mi naimba type gani ya muziki. Yeah, mi nafanyanga afrobanga, kuna amapiano nimefanya, Kuna R&B nimefanya na zote zinafanya poa. So I just thank God cause mi ni versatile. Naweza flow na flow yoyote tu. Mi ni msanii. That's all I know. So kukuwekwa category like Rhonda Boy ni msanii wa Arbantone, reggae, Gengetone, Kapuka, hapana. Mi ni msanii. So ukinipe beats, mi na flow nayo. That's why utapata ngoma zangu ziko na different genre. Sawa, utapata Lamb Chop ni tofauti na Nitazoea. Utapata Wewe Seka ni tofauti na Kigogo. Utapata Sumbua ni tofauti na kila ngoma iko na taste yake. Kwa Kigogo Remix ilitoka kali. Nikifanya ngoma nilikuwa nimejipea limit, nasema nataka nifikishe ngoma kiwango fulani ndio nianze kufanya makolabo. So kolabo zilikuwa zinakuja but ni ile unaziturn down in a polite way. Juu nilikuwa na target yangu. But nimetamani sana kufanya mziki na wasanii wengi wa kike, mmoja wao akiwa Jovial, but nilimu approach akaniitisha do mingi yenye mimi singeweza hiyo time. Nikamwambia labda niinue kiwango nifike kwenye ako ndio nitaweza kumlipa juu anafanya kazi poa, naweza taka sana kufanya job na yeye. So yeye ni mmoja wa wasanii wa kike nimetamani sana kufanya job nao. Kuna Shekina Karen, Saru, I guess hao wasanii watatu wa kike wana top list yangu ya wale wasanii ambao ningependa kufanya job nao. What I can say about EP, kuna EP nilifanya last year I guess. Kuna EP nilitoa last year, inaitwa Kigogo. Na nililearn vitu mingi sana kwa hiyo EP. Marketing ya EP inakuwa tricky sana. Juu unakuta uko na ngoma mingi kwa EP, tuseme kwa mfano uko na ngoma kama 5. Na hakuna mtu anajua hizo ngoma zote ziko kwa EP, hata mtu mmoja. So marketing huwaga tricky. Like wale watu wenye nimekaa nao nikauliza about kumarket EP na kufanya nini kuhusu EP, ni mtu anakuwa na ile idea ya hii EP nikishatoa hizi ngoma nitazifanya video moja moja. Unaelewa? Mpaka hizi ngoma zote za EP nifanye vi. But unakuta mtu anafanya ngoma moja ama mbili video, then anachoka nazo, anafanya ngoma zingine zenye ziko nje ya hiyo EP. Alafu hiyo inafanya EP inazima. Wacha niseme hivyo. So kumarket EP ndio kazi. Hiyo ndio kitu yenye nilinotice. Kumarket EP ndio kazi yani.
Rhonda boy, Rhonda boy, nikiunyama unyama, nikiunyama. Wananiitaga kigogo, japo sio majoka washauri moyo. Wananiitaga kigogo, japo sio majoka washauri moyo. Unipishe usilete zogo, nataka yangu portion kama Omolo. Mi ndio oji we ni kiporo, we ita mpaka mombi usilete usoro. Fanya, fanya kama wainama, fanya jipinde kidogo, ebu fanya nengua kiuno, fanya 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 kama wainama, fanya kama wainama, fanya jipinde kidogo, ebu fanya nengua kiuno, fanya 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 kama wainama. Wananiitaga kigogo, japo sio majoka washauri moyo. Wananiitaga kigogo, japo sio majoka washauri moyo. Wananiitaga kigogo, japo sio majoka washauri moyo. Wananiitaga Rhonda boy, yeah, Rhonda boy, boy, nikiunyama.
Diko Uai.
Lamb chop nataka ka, nataka ka. Lamb chop nataka, lamb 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 chop, lamb chop nataka, lamb chop nataka. Ah, una na na na. Lamb chop nataka ka. Lamb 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 chop nataka, lamb chop, lamb chop, lamb chop nataka kama ah, una na na. Zimenipanda, udada amenifanya nimeganda, amenichachisha 6 feet under, amenifanya refa ye kandanda, naona ni kama nitamfikisha home but noma ni kama hata niptani rada ni kama kwa mfuko nina so M-Pesa ninafuliza si expect no. Naona ni kama nitamfikisha home but noma ni kama hata nipea rada ni kama kwa mfuko nina so M-Pesa ninafuliza si expect no. Lamb chop nataka ka, nataka ka. Lamb chop nataka, lamb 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 chop, lamb chop.
Mangadiko is the top, top producer kulingana na mimi.
'Cause watu wengi wenye wananijua wananijua sababu yake. Zile kazi zenye anafanyanga behind the scene kwa ngoma zangu ni mingi sana. Unajua ndio ngoma itoke kali. Msanii unaweza kuwa na ngoma kali, producer akiwa si mkali, ngoma itatoka kali. So ile kazi yenye producer anafanya ndio inafanya ngoma itoke kali. Unaelewa? Najua watu wengi hawaelewagi hivyo. Wengi wanatupianga credit sisi kama wasanii, but producer anafanyanga kazi kubwa sana. Anajua tricks zote za ngoma. Producer unajua yeye anasikiza ngoma mingi sana. Atasikiza hip hop, genre zote tu. Atasikiza ngoma za countries za nje ziko developed, atasikiza hizi zetu, then anajua vile ana balance kazi zake. So kwangu Diko anakuanga, if not the topest producer, is one of the topest producers. Na so far nimework na Diko, Denzel na Mavo. Project yangu mpya nimefanya na Mavo. Yes.
Ah, oh na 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 na, lamb chop na
Huwa natamani sana kuwork na Vince. Vince on the beat. Yaani kufanya job na yeye naona inaweza kuwa rahisi. Tumewahi link up na Vince ile tu juu juu, but haijafika mahali pa kufanya job. But vile tuli link up tukaongea, nikajua ni msee mwenye tunaweza work na yeye virahisi sana. Unajua kwa production kuna kitu inaitangwa bonding. Kuna ka chemistry fulani yenye msanii na producer wakiwa nayo, kazi inakuwa rahisi.
lamb chop nataka kama.
Kupendana, watu wapendane. Kama unaweza niekea verse, wewe niekee tu, tenda wema nenda zako, na mimi nitaekea mtu mwingine nikishainuka tukisonga. Lakini kama bado tuko na hiyo, huyu msee atakuja, huyu msee atachukua position yangu. Hakuna msee anaweza chukua position yako. Sasa hii hata kuwashwe candles 10 kwa hii nyumba, hautajua ni candle ya nani inawaka. Wewe utaona tu kilight kikubwa. Utajua ni hii candle ya red inawaka ama ni hii ya white. Hii light itakuwa a collective light ya hizi candles zote. The more the candles, the more the light. Tukiwa mastaa wengi, hata hiyo TZ ya watu wezi. Juu sasa kama unasikia kama hao wasanii wa nje wakisikia ati ai wewe ni Mkenya unaimba, wanajua unaimba either Arbantone ama Gengetone. So wanasema hatuwezi kushindana na wengine wetu tunapiga debe bro. Tunapiga vitu, yani mtu anakusikia mara ya kwanza anakuuliza, hey, wewe ni wa wapi? Nakuru. Nakuru wapi? Nakuru kunaweza toka ngoma kama hii. Ni ile hujapata hiyo space. Na kama tungekuwa na hiyo upendo, tuseme ati msee anasikia ngoma yako ni kali, anaamua kukupea support. And the only support anaweza kupea for free ni kukuwekea verse. Tungekuwa mbali sana.
Rhonda Boy, nikiunyama unyama, unanipa uchizi, nishakueleza toka jana, we ndio rizi. Hivi mbona ufanye hivi? Na isi mimi nafaa kwa chila siwezi, na sili kama sija kuona mbona we wanifanya sometimes nakonda, mina mawazo bila we ni noma, kipenzi changu wewe mi unoba yoyo, unanifanya un poco loco. Necesito amor, quiero hablar con usted lindo. Mi unoba yoyo, ni wewe unanifanya un poco loco. Necesito amor, y soy feliz en este camino. Na wewe seka, ka, na wewe seka, na wewe seka, ka, na wewe seka, ni mimi na wewe, na wewe seka, ka, na wewe seka, na wewe seka, ka, na wewe seka, ni mimi na wewe. Oh na na na, oh ya ya ya. Hebu njoo unipe kileo, nipe hilo ko hadi machweo, napenda zako sio za vero, hivi nimetua kwako hadi machweo. Mtoto ana bigi bambam, ananilisha paka kaina madog dindi, dada ananifanya kama chizi na dizi dazan. Mtoto ana bigi bambam, ananilisha kaina madog dindi, dada ananifanya kama chizi na dizi dazan. Dekeza, ananidekeza, dekeza, tekenya, ananitekenya, tekenya, dekeza, Ananidekeza, dekeza, tekenya, ananitekenya, tekenya. Ina matu pitishako, umenipiga through pass na kula vako, umeninaisako kwa bako, puliza tia mate ni tele zako. Umenifanya na yumba yumba, kuna vile umenifanya mina dunda dunda. Wajua hiyo feeling ina dunga dunga, na hisi umenitilia kasumba sumba tu. Mtoto ana bigi bamba, ananilisha kaina madog dindi, dada ananifanya kama chizi na dizi daza. Mtoto ana bigi bamba, ananilisha kaina madog dindi, dada ananifanya kama chizi na dizi daza. Dekeza, ananidekeza, dekeza, tekenya, ananitekenya, tekenya, dekeza, ananidekeza, dekeza, tekenya, ananitekenya, tekenya, dekeza, ananidekeza, dekeza.
Na kuperform outside Kenya, but country ile natamaningi sana kuperform ni kama Nigeria. Unajua sasa Kenya watu wananiita the Kenyan Burna Boy. So naweza taka sana ni perform Nigeria, then nipate reaction ya Nigerians. Nimeitamani sana. Na kuanga na one key advice yenye najiambianga kila asubuhi nikiamka. Rhonda Bwoy, usiwahi give up. You didn't come this long to give up. Unaona zile sacrifices zenye nimemake kwa hii muziki ndio nifike hapa mahali nimefika. Maybe zingine hata maybe watu wengine hawange survive.
Ananilisha.
Kujipa ni lazima, so long as I have a God in heaven. Kujipa ni lazima. Wengine wetu tunafanya muziki ni passion na tunaifanya to change the story of our families. Where some of us don't have inheritance. Maybe mi ndio nataka kuunda urithi ya mamangu arithi, mi ni rithi na mtoto wangu akuje arithi. So hizo vitu nikishajiambia asubuhi zinanimotivate, so I can't give up. So Rhonda Bwoy, don't just give up.
Rhonda Bwoy, nikiunyama, nikiunyama, nikiunyama. Nimekupenda wewe tu, wengine wa nini? Umeridhia wewe tu, pengine panini? Hata wapige majungu tu, ni wewe na mimi. Ilikapanga Mungu, hatuachani, niamini. Kanipa penzi nimetulia, kanishika mimi nimetulia. Kwa raha zako nitoke wapi mimi? Ukinigusa mimi nanyong'onyea, na wala sina mipa kutokea. Unavyonipa sijaona tena.
Unanibembeleza bembe bembe, yeah. Natulia kwako mi